Wewe mwinulie tu Mungu mikono, ishara ya kumkaribisha na kukaribisha Roho wa Bwana. Baba Yesu, Baba Yesu, tumeinua mikono tukisema Bwana, hatuna mwingine, ni wewe tu Bwana. Sharababosi, babakadebebosi. Wewe ni Mungu peke yako Bwana, ni wewe uwezaye Bwana. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu, na Yangu kukuabudu, kwa sababu Bwana umeniumba mimi ni kuabudu. Sina jambo lingine la ulimwengu kufanya ni kukuabudu tu. Na kuabudu Yesu, na kuabudu, na kuabudu. Maana Bwana vizazi vyote vinafahamu ya kuwa wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu uishie juu. Yes, Jesus. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa leo na uliye Mungu wa kale, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli kweli wewe, kweli kweli wewe wastahili, umeketi Yesu kwenye kiti cha umejivika Yesu, kweli kweli wewe ni Mungu peke yako Bwana, wewe ni Baba peke yako Bwana. Umeketi Bwana kwenye kiti cha umejivika Yesu, wewe ni Mungu. Mara ya mwisho mwambie kweli wewe wastahili Bwana, umeketi Yesu kwenye kiti chako Bwana, umejivika Bwana Yesu, kweli wewe Chako cha enzi
Kwenye kiti cha enzi
umejivika Bwana Yesu.
Umejivika utukufu. Wewe ni
Mshangilie Bwana Yesu kwa kuwa yeye ni Mungu. Ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Yeye Mungu anatawala, hakuna kama yeye. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Yeye Mungu anaweza, hakuna kama yeye. Haleluya! Inua tu mikono yako namna hii, mwambie tu kweli wewe. Tuimbe wote kwa pamoja, kwa sababu tunajua alikoketi. Tuseme wote kwa pamoja, kweli wewe ni Mungu, kweli wewe Bwana,
Wewe ni Mungu,
kweli wewe
kweli wewe
wastahili Bwana,
wastahili.
Umeketi Yesu
Umeketi juu sana
kwenye kiti chako
kwenye kiti cha enzi,
Yesu.
Umejivika utukufu.
Inua tu sauti, mwambie Bwana,
Wewe ni Mungu,
kweli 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 wewe.
Kweli wewe,
Kanisa, tuseme kwa sauti kubwa,
wewe ni Mungu,
hakuna Mungu kama wewe Bwana,
kweli wewe
wastahili heshima Bwana,
wastahili.
Kwani umeketi kwenye kiti chako Bwana,
Umeketi juu sana
kwenye kiti chako
kwenye kiti cha enzi,
umejivika Bwana,
umejivika utukufu.
E Bwana,
Wewe ni
shangilia Bwana Yesu. Kiti chake cha enzi kimezungukwa na utukufu. Ikiwa unajua aliko Bwana, mshangilie Bwana Yesu, pigia Bwana Yesu nduru, mwambie Bwana umetukuka, hakuna Mungu kama wewe, wewe ni Bwana peke yako. Shangilia Bwana Yesu.
Ni wewe Baba yangu, ni wewe Baba yangu, ni wewe Mungu wangu, ni wewe Baba yangu. Shangwe, shangwe kwa Yesu. Mikono ya juu.
Haleluya.
Amen.
Geuka sasa uniangalie.
Aha.
Geuka, geuka sasa twende.
Geuka.
Kila mtu sasa chezea Yesu na staili yako.
Aha, aha.
Tunapoenda kumaliza. Haleluya. Chezea Yesu na staili yako.
Kila mtu na staili yake. Aha. Hey. Aha. Ha. Hey. Hey. Ah. Aha. Hey. Aha. Hey. Aha. Ah. Hey. Hey.
Ah, hey, haleluya.
Yeah.
Amen. Pigia Yesu shangwe na nderemo. Amen. Utukufu na sifa zimrujie Yesu. Amen.
Yes.
Nafasi napenda nikaribishe watoto wetu wasogee hapa wanapoenda kwa darasa lao. Wazazi wasaidie watoto wafike hapa. Watoto sogeeni hapa haraka haraka. Na viti ambavyo watoto wanavyoviacha, naomba watu wazima muweze kuvikalia. Muvikalie. So ujipange wewe mwenyewe. Make sure hakuna kiti iko empty mbele yako. Songa songa, watoto wetu wanapotoka nasi tukalia hizo pengo ambazo zinazoachwa na watoto. Amen. Hallelujah. Naomba sasa tutulie tunapojipanga. Tutulie kidogo and then tuombee watoto, tuendelee kujipanga. Asante Bwana Yesu kwa sababu unawapenda na unawajali, unajali maisha yao, unajali kila shughuli zao. Libarikiwa na liheshimike jina lako, ni kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Sema apige amen.
Amen. Amen.
Amen. Hawa watoto tuwe sadaka zetu tunapoenda kwa darasa mahali ambako mwalimu atawaelekeza. So wapendwa, naomba kuna gaps nyingi naona. Tafadhali ningependa uweze kuoccupy kiti ambacho kiko mbele yako. Hapo karibu hapo kwa Winnie kuna gap iko hapo. Hapa karibu na Mzee Moyo kuna nafasi hapo ikaliwe. Amen. Tufanye hivyo basi kwa upendo na Mungu atatubariki. Naomba tusimame wote kwa miguu yetu tunapo mwimbia Bwana. Kuna watu wameketi, sijui kama ni wanaumwa ama ni nini. Asifiwe Yesu. Hiyo ni tabia mbaya. Kama una mtoto ambaye hauwezi simama naye, why are you sitting down? Na unasikia maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wa kutii ili tuweze kubarikiwa. Praise and worship, karibu.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake Kamili. Kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, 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 namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, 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 namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli.
Mhubiri 4 mstari wa 9. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa wote ambao wamekuja kusikiliza kutoka kwako. Tumefika hapa Bwana tupate kutoka kwako. Hatujaja kumwabudu mtu, tumekuja tukuabudu wewe Bwana. Baada ya kukuabudu wewe, tusikilize lile ambalo unatusemea. Asubuhi ya leo tuko tayari kupokea kutoka kwako. Nena nasi e Bwana, tufundishe e Mungu wa ajabu. Bwana, ninaomba ukaweze kujitokeza katikati yetu, kwa sababu sisi tumechoka na mizigo na mambo yanayotusumbua. Bwana, kupitia kwa neno lako ukayaondoe. Kupitia kwa neno hili ukazungumze nasi, tukaachane na mizigo mizito, tukaweze kutembea katika njia ambayo itasababisha kuishi vizuri duniani, na hata wakati tunaondoka hapa tuweze kupata uzima wa milele. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Hebu geukia jirani yako mkono wa kulia na mkono wa kushoto, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana na karibu tushiriki neno la Bwana. Usisalimie mtu umekasirika, utaniambia kuna shida gani? Kuna vita wapi? Wakristo huwa hawasogezi mpaka, kwani mnasogezeana mpaka? Salimia jirani yako tena vizuri vizuri, ukaribishe kwa neno la Bwana. Haleluya! Shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu.
Haleluya.
Amen. Basi tunaweza tukaketi, tunaweza tukaketi. Nakuletea neno la Mungu asubuhi ya leo ambalo linasema unahitaji watu. Umenielewa? Unafanya nini? Unahitaji. Geukia jirani yako mwambie jirani na kuhitaji.
Nakuhitaji.
Mwambie tena jirani na kuhitaji.
Jirani ninakuhitaji.
Mwambie uwe mbaya, uwe mzuri, na kuhitaji venye ulivyo.
uwe mbaya, uwe mzuri, Na kuhitaji venye ulivyo.
Tunahitaji watu wabaya sana.
Hallelujah.
Tunahitaji watu wazuri.
Yes.
Wabaya tunawahitaji, maana wakikufanyia ubaya ni mbolea wamekuwekea. Wakikuongea vibaya wanakusaidia, unajua ubaya wako.
Oh yes.
Wanaanza kusema angalia venye limenyoa, kumbe unajua kumbe nimenyoa vibaya, unaenda unarekebisha. So unahitaji watu, awe mbaya awe mzuri, unamhitaji.
Amina.
Awe mama awe mwanaume, unamhitaji.
Yes.
Tunahitajiana. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Mhubiri 4. Nataka unakuwa keen, kama hausikii tukupee headphone ndio utasikia mzuri. Mhubiri 4 mstari wa 9. Tusome wote kwa pamoja, 1 2 3.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Afadhali wawili kuliko mmoja. Watu wengi na vijana wengi na wanaume wengi wanatumia neno hili vibaya. Hata wamama, kuna mtu alikuambia hili neno. Kiona ukienda kanisani anakuambia Mhubiri 4 mstari wa 9. Afadhali wawili. Wanaitumia vibaya. Lakini inaonyesha kwamba hauwezi ukaishi mwenyewe, unahitaji watu. Hata maisha ambayo unaishi mwenyewe si matamu. Maisha unaishi na watu ndio furaha. Haleluya. Lakini mtu hawezi ishi tu mwenyewe hivi, haiwezekani. Utaishije mwenyewe? Hata tajiri anahitaji mtu anayeuza amuuzie. Anahitaji mfanyakazi amsaidie kazi. Hakuna mtu ambaye anaweza sema mimi nimejitoshelesha kwa hivyo nitakaa mwenyewe. Hakuna. Unahitaji watu. Ringa kwamba hutaki mtu na unahitaji watu. Siku ambao unahitaji kujifungua ni watu watakusaidia kujifungua. Si ni watu? Wamama wangapi hapo wamejifungua wenyewe bila kusaidiwa? Walikuwa kitambo, sio siku hizi. Kitambo ndio walikuwa wanajifungua wenyewe, lakini siku hizi unahitaji watu kusaidiwa. Kila mtu anahitaji mtu. Na mimi nashangaa, kama unahitaji watu, madharau ni ya nini? Unahitaji watu. Kama unahitaji watu, maringo ni ya nini? Unahitaji watu. Ha? Unakuja kanisani kabisa, unaona mtu amekuja amekaa karibu na wewe, yaani huwezi msalimia, unamtazama, unakuta amevaa kibaki tena. Mnajua kibaki tena? Mnajua kibaki tena? Hamjui nani alileta hizo viatu? Ni Kibaki. Wakati ule alikuwa anarudi mara hizo yebo yebo ni zinaitwa kibaki tena. Unaangalia kutoka chini amevaa kibaki tena, unajifanya sasa, unaanza kuimba unaimba, unamwassume hapo. Jamani, lazima uangalie huyo mtu ni wa maana, ni wa muhimu. And actually Mungu akikusababisha ukutane na mtu, kuna sababu. Yawezekana Mungu amekuletea huyo mtu ili kesho na kesho kutwa muwe mmeshajuana.
Yes.
Utakapohitaji msaada, hautahitaji kujitambulisha.
Ndio. Yes.
Atakuwa ameshakujua.
Amina.
Utaenda direct kwa point.
Oh yes. Amen.
Naenda tu kwa point direct. Lakini kama humjui, unaanza kusema mimi naitwa Gati Onyagonchera kurokoma tutura. Sasa hizo vitu zote umejua mtu, unahitaji kujitambulisha. Sasa shida ya watu, umekaa na mtu, badala ya kuchukua advantage umfahamu, unaanza kumringia, unaanza kuona kama unahitaji watu. Awe mzee unamhitaji, awe mtoto unamhitaji, tunahitajiana sisi wote. Unaweza dharau mzee na kumbe kijana yake ndio anaajiri watu kazi. Ungeongea na huyo mzee vizuri, angepigia yule kijana yake amwambie, tafadhali, sijawahi kuomba uajiri mtu, lakini huyu fanya mpango. Unapoteza nafasi. Watu wengi wamepoteza nafasi, maana Mungu hatashuka kutoka kwa kiti cha enzi aje kukusaidia. Mungu atapitia kwa akusaidie. Mungu atapitia kwa watu akutendee muujiza. Mungu atapitia kwa watu akubariki. Mungu atapitia kwa watu akuguze.
Ndio. Oh yes. Amina.
Na wewe unaona watu na madharau. Unaona watu unaona hawafai.
Yeah.
Unaona watu unaona ni kama ni bure. Unaona watu unawachekelea.
Ndio.
Hey. Haya. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hey. Hey. Watu wanapenda watu tu wakati wamejua wako na hela. Eh?
Ndio. Kweli kabisa.
Mnajua huyu, mnajua the ugliest man in the world. Eh?
Bado.
Kwa Kiswahili hiyo ni
sura mbaya.
Mnajua mtu sura mbaya duniani? Hamumjui. Hawa watu wanakuaga social media wanaangaliaga nini? The ugliest man in the world si ni huyu wa Uganda. Jamaa hivi keusi, sura mbaya, ukweli kama hata mimi huwa siangalii sura, lakini ni sura mbaya ukweli. Sura mbaya, yeye ndio anachukua namba 1 dunia Lakini kwa sababu ako na pesa, ako na kamrembo.
duniani.
Ako na kamrembo kweli kwa sababu ya hela. Lakini nina uhakika asingekuwa na hela na hiyo sura yake.
Ay, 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 ay. Sura personal.
Mungu anajua kubalance, my friend. Unaweza ona sura mbaya ukamdharau, kumbe yeye ndio ako na hela ya kukulipia fare.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kuna tajiri hapa, sitaki kumtaja, hapa town. Yeye anavaaga open, hizi open za zimezeeka, open mtumba ama kibaki tena. Hizo ndizo viatu anavaa. Haivaa koti. Nafikiri mmeanza kumfahamu. Hajawahi vaa koti. Anakuaga na shati hata hataki. Sasa akaenda Nakuru kununua gari. Ameenda bank, anataka withdraw milioni 4 cash. Wakamkataza. Wakamwambia wewe huwezi kuwa na milioni 4. Wewe huwezi kuwa na milioni 4 kwa bank. Wakamsumbua, wakamsumbua, ikabidi wapige simu kwa branch ya hapa Isebania kwamba huyu kweli ni yeye. Wakawa wakasema mpige jaro mtume. Wakapiga picha wakaona si ni mwenyewe, si hata ako kwa system, si hata hiyo picha ni yenyewe, lakini venye amevaa kweli anaweza kuwa na hiyo pesa. Akamwambia huyu ni mwenyewe. Akapewa pesa milioni 4. Akaenda kwa kampuni kununua gari. Kufika pale, kwa sababu tu ya venye amevaa, soja anamfuatilia. Unajua ile yenye unaonekana kama we ni mwizi. Soja anamfuatilia kama anaenda kung'oa side mirror. Akachagua gari, nataka hii, hii. Hata yule mwenye kuuza akamwangalia, akauliza, unasema? Nataka gari. Kwani hukusikia? Nataka hii gari. Hiyo gari ni ya wachache. Unasikia? Hiyo gari ni ya wachache. Akamuuliza, kwani pesa ngapi? Simu umeandika hapa, hata zilikuwa zimeandikwa. Simu umeandika hapa milioni 4. Hiyo ni milioni 4. Basi, nipe, nipe, nipe. Na amebeba hela kwa benki. Amebeba hela kwa benki. Anaenda, yule muuzaji anafikiri ni mchezo. Alafu yeye hata kubageni hajui kubageni. Venye imeandikwa milioni 4, hivyo ndivyo anatoa milioni 4 na kulipa, na anapewa ufunguo anaenda. Wakati anaenda kila mtu anashangaa. Kila mtu anashangaa. Huyu anaweza kuwa na milioni 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kudharau watu venye wanaonekana. Na mwingine alikuwa mfanyabiashara mkubwa, mkubwa kweli. Anapiga suti. Akapeleka mahindi kwa kampuni ya kusaga unga. Ameachilia mahindi pale. Analetewa karatasi ya saini. Na anapewa na kalamu. Venye wamemuona wanampea kalamu very expensive, maana walijua akimpea aweze kusign. Kumpea tu kalamu anamwambia, mimi ni mtu wa madole, mimi ni mtu wa madole. Sijui kusign. Haujui kusign. So usidharau mtu kwa muonekano. Tunahitaji kila, usidharau mtu kwa muonekano. Kila mtu ni wa maana kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kila mtu ni wa maana kwa maisha yetu. Nikaona kwa mtandao mkubwa amejifanya kuwa ni maskini ombaomba. Ameenda kutafuta yani amejifanya ni maskini ombaomba, amekaa kwa mlango wa kampuni. Watu wamekuja kutafuta kazi. Sasa venye dada mmoja akawa kuna karatasi nzuri sana. Jamaa alipoona yule dada na karatasi nzuri akajua huyo atanishinda. Sasa wakafanya plan wamuibie zile karatasi, wakati ataingia kwa interview awe hana karatasi. Na yule mdosi wa kampuni yuko hapo anasema saidia, saidia, saidia. Amejifanya ni maskini hohehahe na anawaangalia vizuri. Vijana wawili, mmoja akaita yule dada, excuse me, can I talk to you?
Dada akafikiri, kwani namna gani? Wakati anaenda si amesahau document. Huyu amepotea nazo. Ameenda ameficha. Anarudi ni kama hakuna kitu imefanyika. Dada kutafuta document haziko. Document haziko. Manager akafanyisha interview, akachukua mmoja wa wale vijana. Wakati anataka ampe barua, yule sasa mwenye kampuni anajitokeza anamwambia, wachana na huyu. Huyu ni mwizi. Enda ulete document za yule msichana. Jamaa anashangaa, document gani? Wewe maskini wacha kuniletea hapo ujinga, document gani? Enda ulete document za yule msichana uliiba. Wewe maskini. Manager akamwambia, huyu si maskini, huyu ndio mwenye kampuni. Na hivyo ndivyo jamaa lilipoteza kazi. Msichana akapata kazi yake mwenye alikuwa document zimeenda. At least huyo kijana angeacha madharau. Madharau ya huyu maskini, madharau ya yule msichana, angejaribu njia yake. Kama Mungu alitaka apate kazi, angepata. Lakini kwa sababu ya madharau anapoteza hivyo nafasi ninaisha. Hata sisi hapa tunajifanya sasa sisi tunahurumia huyo. Wewe umedharau wangapi? Umedharau wangapi? Unaita amehaitika mwe akadharau mtu. Na wewe umedharau wangapi? Hata kwa duka lako mtu anakuambia nipe sukari. Uita amekaro tigule, nipe sukari. Unahudumia wengine, unahudumia wengine. Na mtu alikuja wa kwanza na unamdharau. Na kumbe sio sukari tu alikuwa anunue, alikuwa anunue sukari, anunue unga, anunue mafuta, anunue kila kitu. Alafu yeye kwa sababu ulimwangalia ukamweka kwamba huyu ni mtoto ametumwa, you end up losing, unapoteza nafasi ambayo ungefanya biashara kubwa, lakini unaipoteza tu kwa sababu ya madharau. Shika jirani yako, kiwezekano mshike kichwa, mwambie hii kichwa, hii kichwa itumie vizuri.
Hii kichwa itumie vizuri.
Kuna wengine kichwa na hakina akili. Uko sure hii kichwa yako iko na akili? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hakuna mtu ameshika halisi. Itumie vizuri. Madharau yamesababisha watu wamekosa nafasi nzuri tu, nzuri, kwa sababu nadharau watu. Tunahitajiana. Hata mtu awe maskini kiasi gani, tunahitajiana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza mimi napenda sana maskini, mimi nawapenda. Maana hao nitawahubiria. Number 1, watanisikiliza. Number 2, ukifanyika utaonekana. Huyu alikuwa maskini, Mungu amemsaidia.
Amina.
Inaonekana.
Yes.
Hao maskini nikiwaita maombi ndio wanakuja. Mlikuja nyinyi maombi worship explosion. Matajiri kuja. Maskini wanakuja. Tukienda crusade, maskini wapo. Matajiri hawaji crusade, wanasubiri baada Jumapili. Waweke kitambi yao, wakaribishwe, kaa hapa mzee. Hiyo ndio wanakuja. Alafu sasa matajiri pia ni wazuri. Lakini hata wanene kwa roho hawatoi hela, na tunafaa kujenga nyumba. Sasa tutafanyaje? Matajiri haneni kwa lugha, lakini anasema milango yote kwa hii kanisa nitaweka. Napenda sana matajiri, maana nyumba ya Mungu, fanya kazi ya Mungu. Ningekuwa na tajiri hapa angesema, pa microphone inakusumbua, chukua microphone. Sasa kwa sababu niko na maskini wenyewe, ndio maana nateseka na microphone, lakini hakuna mtu wa kunisaidia. Watu wote ni muhimu. Shida ni venye mtu ni maskini ana behave kama tajiri, mtu ni tajiri ana behave kama maskini. Hiyo ndio shida, hiyo ndio shida. Lakini wote ni wa muhimu sana, wote ni wa muhimu, awe amesoma awe hajasoma, wote ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Waliosoma wanatusaidia mitandao, wanatusaidia kufanya hivyo. Wale ambao hawajasoma wako na nguvu kweli. Ushaigundua kwamba wenye wamesoma hawana nguvu? Abarosu kweli. Sasa tutalima aje hili shamba? Wenye mko hapa na mmesoma, wangapi walishaenda kupalilia hapa? Isipokuwa tu Elda Masisi. Nani ashaenda kupalilia hii shamba?
Na amesoma. Eh? Hey. Hey. Kwanza akishajipaka kucha atashikaje jembe? Angalia jirani, muulize nukaya mugonduwe kweli. Tunahitajiana wote, maana mkijipaka wote kucha tutakula nini? Eh? Eti kila mtu akuwe kama Dibora. Nani ataenda shambani? Wacha Dibora akae hivyo, yeye ni maua. Alafu na ukae hivyo uende kulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimia jirani yako, mwambie wewe ni wa muhimu.
Wewe ni wa muhimu.
Mwambie tunakuhitaji hapa.
Tunakuhitaji hapa.
Haleluya.
Amen.
Tunahitajiana.
Ndio.
Biblia inasema afadhali wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Verse 10. Verse 10, my brother, mbio. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake. Yule wa pili akiona huyu mwingine ameanguka, atamwambia my friend, hapo umefanya nini? Umeanguka, naomba nikusaidie usimame. Tunasaidiana. Hebu niwaulize hivi, wangapi wanapenda passion fruit? Matunda. Matunda. Sasa passion ni nini kwa Kiswahili? Passion, passion. Haya, wangapi wanapenda passion? Passion fruit. So inua mkono vizuri hivi.
Pasheni.
Wewe unajuaje kama nataka niwape? Inua. Unapenda passion fruit, lakini je, unajua ule mti wa passion fruit hauwezi ukasimama wenyewe? Lazima usaidiwe na mti mwingine. Lakini ukisimama unatoa tunda lenye kila mtu anatamani hapa.
Ndio. Ndio.
Watu wako na unyonge wao, wanahitaji tu kukua supported kidogo.
Yes.
Alafu hao wa muhimu sana.
Amen.
Wa muhimu kweli. Haleluya.
Amen.
Sasa wangapi mnaweza imba kama Irene? Inua mkono. Kama unaweza imba kama Irene, mke wa mzee wa kanisa. Inua mkono. Kwa nini hauimbi? Ehe, kama unaweza imba kama, kwa nini hauimbi? Na wewe ni muimbizi, eh?
Mwimbi.
Na wewe ni muimbi.
Ni mwimbi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kama Irene anatusaidia, tunamwabudu Mungu inavyopaswa. Hata akiwa na shida, kwa nini tuangalie shida yake tusione uzuri wake? Haya, kila mtu ako na shida. Kwani wewe ndio hauna shida? Mukire. Wewe ndio hauna shida. Shida iko.
Yes.
Iko sana. Eh? Hata zingine zenye hatuwezi ongea. Unajua kuna watu ambao mpaka saa hii ni watu wazima lakini ngusinyora wale bora. So do we say here? Hey, hey. Hey, hey.
Hatari.
So lazima tuseme hapa.
Yes.
Si hata uko na shida.
Ndio.
Kama mimi niko na shida yangu, mbona unaona yangu na huoni yako? Anza kuona uzuri wa mtu.
Amen.
Anza kuona sehemu kubwa ya mtu.
Yes.
Anza kuona faida ya mtu. Kila mtu ako na madhaifu yake. Na kwanza mtu mwenye madhaifu yake anajua ni madhaifu, hataki hatumkumbushe. Nikiwa na kidonda, lazima uniambie itaangalia kudonda kwako. Si ninakuona lakini sina njia ya kusaidia. Hello? Hawa washirika ni kama wasikie, wacha nishuke niende karibu na wao. Si kila mtu ako na madonda. Kama huna donda kwa mwili, uko na donda kwa akili. Sasa usione donda lako kwa mwili unacheka. Angalia donda lako la akili. Eh? Kama huna donda la akili, huna donda la mwili, una donda la mfuko. Mfuko unasumbua. Eh? Ndio maana nawaambia kwamba ukikuja Pefa Custom, ni Yesu moyoni, akili kichwani na pesa mfukoni.
Ndio. Pesa mfukoni.
Eh. Haleluya. Yesu wapi? Akili wapi?
Kichwani.
Na pesa wapi?
Mfukoni.
Yes. Vyote vya muhimu.
Oh yes.
Bwana atupe neema hiyo.
Amen.
Bwana atupe neema hiyo.
hiyo.
Amen.
Nasema Bwana atupe neema hiyo.
Amen.
Yesu ajae moyoni.
Yes.
Tukifanya ibada, tukimwabudu, inakaa kabisa tunamwaga mioyo yetu kwake.
Ndio. Hallelujah.
Lakini bado tuko na nini? Akili.
Akili.
Tukifanya vitu vyetu tunazifanya na akili. Na pia tuko na nini? Pesa.
Pesa.
Tukitaka kitu mara moja kimepatikana. Wewe una misi nini kwa hizo tatu?
Pesa. Pesa mfukoni.
Unajua shida wakati hauna akili, wewe sema eti sina akili. Sasa unaonea pesa. Na kumbe shida yako sio pesa, shida yako ni akili umekosa, ndio maana hauna
pesa.
Mungu atusaidie sana, Mungu wangu. Mungu atusaidie sana. Sasa kama mtu ameleta vitu, ameweka bei ya juu na ndio duka inaanza, huyo mtu ako na akili? Huyo mtu hana akili. Unafikiri atapata hela? Hawezi pata. Mtu mwenye akili ukileta mzigo ndio unaanza biashara, unatafuta tu 10 bob watu wajue biashara yako. Unauza kama mwenye unatupa, unauza kama unatupa 10 bob. Watu wakishajua, wamejua wewe ndio uko bei nafuu, unaongeza. Unasema nilienda uchumi ikawa imepanda, wameongeza bei. Na nuwe wenge. Sasa unaanza kutengeneza hela maana uko na wateja wengi. Sasa hiyo ni akili. Wengine tunakosa hela kwa sababu hatuna akili.
Akili.
Sio hiyo nafundisha. Nafundisha kuhusu watu. Watu ndio wateja. And by the way, pesa haiko benki. Usifikiri eti benki ndio iko na pesa. Pesa iko kwa watu. Pesa iko wapi?
Kwa watu.
Maana hata yenye iko benki ni ya watu. Benki haina hela. Imeshikilia, imetunza tu pesa ya watu. So benki inatunza pesa za watu. Kwa hivyo pesa iko kwa watu. Kwa hivyo ukitaka upate pesa, kuwa na watu wengi wenye wanakuamini. Utapata pesa. Unanielewa?
Yes.
Wale ambao wanafanya biashara ya kusuka, unaonaje hawa wamama wote hapa ndani wakikuamini kwamba ni wewe tu utawasuka? Utapata hela, hutapata? Kwani mlisafiri tena?
Utapata.
Utapata hela, hutapata?
Utapata.
Lakini mbona umetika nkubuliga? Wewe unafanya biashara. Nafikiri huyu anafanya biashara ya kusuka. Alice anafanya biashara ya kusuka. Atukire mama amemtusi, amemtusi, amemaliza. Baada ya kumaliza amekunywa maji, ameanzana na mama Maxi, amemtusi, amemtusi. Hawa wanaweza enda kwa saloni ya
Hawezi.
Ngaba kwa mkinga enda kutukwa. Nitumie hela yangu kutusiwa. Wacha ikae. Hela yangu initese. Huo ndio msemo. Hela yangu initese. Wacha ikae. Lakini angekuwa mzuri kwao, angekuwa ameongeza wateja.
Yes.
Na tumefukuza watu hivyo. Na kwa sababu tunafukuza watu, ndio maana hata tunateseka, kwa sababu hatuna wateja. Unaanzisha biashara, unaomba, unafunga, lakini ukifungua mdomo unafukuza watu 100. Kuna wakati tulikuwa tunasema Raila akitafuta kura, tukawa tunasema afadhali afunge Kalonzo mdomo. Kalonzo akifungua tu mdomo, kura za Raila zinapotea 100. Na watu wengine tumekuwa hivyo. Yaani venye tunafanya na venye tunajichukua, tunapoteza watu ambao wangetusaidia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hata wewe wakati mwingine hatukuamini, uko hapa na hauko hapa. Uliza jirani, uko hapa kweli?
Uko hapa kweli?
Uko hapa na hauko hapa. Tumemaliza hiyo kweli? Biblia inasema lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kufanya nini? Wa kumuinua. 11. Kwa maana tena wawili wakilala pamoja, hao watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? 12. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampiga wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi.
Pesa.
Kamba ya nyuzi tatu na kamba ya nyuzi moja ni gani katika upesi?
Nyuzi moja.
Nyuzi moja. So tunahitajiana.
Oh yes.
Angalia, hata Yesu ni Mungu, Yesu ni mfalme, lakini alihitaji watu. Yesu mwenyewe alihitaji watu. Hebu angalia Luka 1 pale. Luka 1 mstari wa 28. Yesu anahitaji watu. Alimuhitaji Mariamu ili atumie tumbo yake ndio azaliwe ulimwenguni. Hakuna roho inayoruhusiwa kuishi katika ulimwengu, lazima iwe na mwili. Na Yesu kwa sababu ni roho, ikabidi atafute mwili aingie ndani ndio aje kama mwanadamu, ndio akubalike hapo. Kama Yesu anahitaji mtu, what about you? Biblia inasema akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nao. 29. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Ehe. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utafanya nini? Yaani yeye anajulikana ni Yesu. Sasa anapewa tu maagizo kwamba huyu jamaa mwenye utabeba jina lake anaitwa nani?
Yesu.
Kama Yesu alihitaji mtu, what about you? Salimia jirani, mwambie nakuhitaji.
Nakuhitaji.
Mwambie tu vizuri.
Nakuhitaji ndugu yangu.
Na mbona nyinyi hamsalimiani? Mtabuki mbona yo? Mumetocherana, kuna shida gani? Tunahitajiana. Yesu Kristo anahitaji Mariamu ndio aje duniani. What about us? Sisi ni watu wa kawaida. Sisi ni wanadamu wa kawaida. Tunahitajiana. Tunahitajiana. Kuna wengine hapa mko na vituko. Mko na vituko sana, na mrekebishe. Matanga hamuendi, mnatuma tu hela. Mnatuma tu hela. Hey, siku yenye kikumania na wewe watume hela. Alafu utadu. Hawa washirika wangu ni wazuri sana. Wakiguzwa na neno, maji nyongo, wananyamaza. Ukweli kabisa. Na niliwakataza hata Jumapili iliyopita. Watu wanaanza kusema mimi sijatembelewa. Na number 1, wewe hautembelei mtu. Tukutembelee namna gani? Anza kwanza. Anza hata wewe kutembelea watu. Washirika watembeleane. Alafu sasa na yeye tumtembelee. Mnataka tu pastor watembelee. Yaani unajua kitu nimegundua elder, si eti watu wanapenda pastor, hata watu wamekosana. Mama Brandon na Mama Rari hawaongei. Sasa Mama Brandon hawezi tembelea Mama Rari. Mama Rari hawezi tembelea Mama Brandon. Sasa nani atembee? Pastor. Aende kwa Mama Brandon atoke, aende kwa Mama Rari. Atoke aende kwa Elisha, atoke aende kwa Christine, atoke aende kwa Winifred, atoke aende kwa Irene. Alafu aanze kusema agenda na magi. Tunahitajiana. Hata watu wengine mko na upuzi. Mtu akikukanyaga inaishia hapo na unasonga. Sio unaweka kwa moyo. Eti majitu mengine sasa yamevaa high heel yanatukanyaga kanyaga, especially ukiwa amevaa high heel yanatukanyaga kanyaga. Si ilikuwa bahati mbaya, iishie hapo. Unaibeba mwaka mzima. Eti bora usalimii Muita alinikanyaga. Maajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mjue kuanzia leo nimekataa kesi. Usikuje kwangu kesi. Kwangu kuja nikuombee, nikufundishe neno, nikujibu swali. Kama ni kesi, tafuta wazee, enda atorehe.
Kesi aenda kwa wazee wa kanisa wafanye vyesi. Mimi sifanyi kesi. Mimi muda wa kuhubiri na kumtafuta Mungu unaisha eti kwa sababu naongelesha watu ujinga. Ikabonoke we mke warokore pastor aranta chiri alafu hatunike boro nkaliingia. Alafu tunataka nifanye hivyo vyesi badala ya kuomba. Watu ni wengi wanahitaji maombi hapa. Salimia jirani yako, mwambie usipelekee pastor vyesi.
Sipelekee Pastor VS.
Hii si koti.
Tafadhali.
Kama uko na vyesi tafuta wazee. Hata wao ni wazee wa kanisa, so watafanya hiyo kesi kwa
Mulete VS.
Ama ukiona inatusumbua sana, peleka kotini. Enda uandike kesi, jirani anikanyaga kanisani, alafu uachie hakimu afanye hiyo kesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na utoto mwingi sana na mchezo mwingi sana. Bwana atusaidie. Haleluya. Angalia Paulo, Matendo ya Mitume 9 pale. Paulo amekutana na Yesu. By the way, naomba unisikilize vizuri na naomba uelewe hili neno. Kuna watu wanajiita mitume. Nikupe ufafanuzi wa neno mitume ama mtume ama apostle. Ili uitwe apostle, there are two qualifications. Number one, either uliishi na Yesu wakati alikuwa hai, ama umekutana na Yesu. Hao watu wanajiitaga hapa apostle. Mimi hata nawashangaa. Eti Apostle John Joseph. John Joseph Petero of the holiness in the mountain. Fire. Fire working in the morning. Ministries Church. Tunamuuliza, wewe ni apostle, ulikutana na Yesu wapi? Ili uwe apostle, aidha uliishi ukamuona Yesu live au amejitokeza kwako wazi wazi.
Kabisa.
Then you qualify to be an apostle. Kama Paulo, Yesu alijitokeza kwake wazi. Si Biblia inasema Yesu akajitokeza kwake?
Ndio.
So ana qualify kuwa apostle. Lakini leo nistukie Erla John hapa Mtuma ananiambia eti mimi ni apostle.
Apostle. Apostle John Mutuma.
Eti kwa sababu nimechapa suti.
Apostle Mutuma. Apostle kabisa.
Suti nalipa. Eti apostle.
Apostle John.
Apostle haikuji na suti. Apostle inakuja kama umekutana na nani? Na Yesu. Hao waliokutana na Yesu ndio wanaitwa apostle. Sasa ndio wanafanya kazi, maana walikutana na Yesu, Yesu akawapa maagizo ya kufanya. Haleluya. Na hata leo Yesu anakutana na watu. Pefa, mtu ambaye anaitwa apostle ni mwenye ametoka kwa mchungaji, amemaliza. Reverend amemaliza. Bishop amemaliza. Council of Elder amemaliza. Sasa ana qualify kukuwa apostle. Kama saa hii we only have 2 apostles in Pefa in Kenya. Wawili peke yake. Kenya mzima. Alafu mtu aanze kujiita hapa apostle. Apostle wewe, hata wewe sio mwinjilisti. Hivyo Aroni mwinjilisti. Wewe hata neno haujaanza kusoma ukaambia jirani. Alafu nastukia hasa vijana wanajiita apostle. Wanaendaga kuimba. Hii ya usiku mnahitaji. Hizi vitu mnaitwa usiku kuimba. Nini worship? Worship night. Wakienda worship night, pigia Bwana Yesu makofi tumkaribisha Apostle Aaron.
Apostle. Apostle Aaron.
Wewe unakaribisha apostle, unajua apostle ni nini?
Apostle Mwita Aaron.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nilikuwa naelezea maana ya apostle. Kwa nini Paulo ni apostle? Amekutana na Yesu, lakini Biblia inasema akaenda kwa Anania. Yaani Mungu akamtuma kwa nani? Kwa Anania. Uko pale mstari wa 9, 9, 9.
Uliza hivi, kama amekutana na Yesu, si yeye hata Yesu angempea kila kitu, lakini bado anahitaji nani? Mtu.
Mwingine.
Hata utembee kwa hewa unahitaji watu.
Watu.
Hata utembee chini ya maji unahitaji watu.
Watu.
Kuna matajiri wane walipanda submarine wakaenda kuona Titanic, ile meli ya Titanic, mnaijua si ndio?
Ndio.
Wakashuka pale, maana ili ufike pale lazima uwe na hela, maana ile submarine inalipiwa pesa mingi sana. Wakaenda huko, submarine ikalipukia huko ndani na utajiri wao pamoja na driver, pshu, ukalipuka pale chini. Hakuna kitu eti sisi ni tajiri, hakuna, hakuna. Watu wa kuswim ambao hata hawezi swim ufike pale, maana ni submarine inaenda. Watu wengine ndio wanapotea hivyo. Angalia kama huyu Mkenya, huyu Koech mwenye alienda kukufa Mount Everest, si mnamjua?
Ndio.
Amelipa milioni 3 anaenda kukufia. Yaani pesa inamsumbua. Mlisema pesa inawatesa. Pesa inamtesa.
Pesa inamtesa.
Anaenda kupanda Mount Everest na milioni 3, amelipa mtu wa kumlinda, yeye na mtu wake wa kumlinda wamepoteleana. Sasa utalindaje mtu na mnapoteleana? Matatizo. Mstari wa 9 umefika pale. Biblia inasema akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Baada ya kukutana na Yesu akawa kipofu. Kwa sababu gani? Ule mwanga wa Yesu hangeweza kuona tena, so akawa kipofu. Baada ya kuwa kipofu, basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Aliyekutana na Yesu, Sauli sasa, ambaye alikuwa Sauli, ambaye sasa ni Paulo, anatumiwa mtu. Swali ni je, si alikutana na Yesu? Kwa nini atumiwe mtu? Naye amemuona mtu. Where are we?
12.
Jina lake Anania, akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Tena.
Surely umekutana na Yesu tena unahitaji mtu akuwekee mikono ndio uone. Wewe unaona hilo jambo? Amekutana na Yesu live live. Yeye ni apostle, anatumwa kwa mtu mwenye si apostle, amwekee mkono. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Mstari wa 17. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. 18. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Amehitaji mtu, hajahitaji mtu?
Taji.
Alikutana na Yesu, hakukutana na Yesu?
Alikutana na Yesu.
Lakini bado anahitaji mtu, hajahitaji?
Anamhitaji.
Anamhitaji mtu. Msalimie jirani, mwambie wacha maringo.
Wacha maringo.
Hata Paulo alihitaji Anania.
Hata Paulo alihitaji Anania.
Mwambie hata kama uko na manoti utanihitaji tu.
Hata kama uko na utanihitaji tu.
Hata kama uko na sura utanihitaji tu.
Hata kama una sura unanihitaji tu.
Hata kama umebarikiwa mwili utanihitaji mkonde.
Hata kama umebarikiwa na mwili unanihitaji mkonde.
Hey! Tunahitajiana Usione umebarikiwa na mwili hapo unasema huhitaji vitu mtu hivi vyote.
Kabisa.
Saidia sana.
Amen.
Eh? Unajua hao wanakuaga na story. Eh? Nakumbuka goko ya baba, nyanya ya babangu. Alikuwa anatupea story sana, anatusumbua sana na maneno. Anatuambia wakati tafika unaoa, mnasikiliza vitu alikuwa anatuambia. Wakati tafika ukioa, tafuta msichana mwenye ako na mwili ya kutosha, ili akiugua siku tatu hapungui. Hizo ndizo sababu alikuwa nazo. Sio unaoa kama mwanamke Kenya akiugua tu malaria. Hey, Bwana atusaidie. Lakini wote ni wa muhimu, wote ni wa muhimu sana. Huyo ni goko yake baba ndio alikuwa anasema hivyo, sio mimi. Mimi najua kila mtu ni wa muhimu. Paulo amekutana na Sauli, lakini anahitaji na Anania. Anania amwekee mkono ili apate kufanya nini?
Kuona.
Kuona, na sio kuona tu, na kujazwa na Roho.
Ndiyo.
Kwa nini hakujazwa? Na Yesu ako pale, na Yesu akiwepo mtu anaweza akajazwa mpaka akuje kwa mtu. Kwa nini? Siku moja tukaenda na Mama Irene harusi, kuonyesha kila mtu ni wa muhimu. Hiyo ndio siku nilijua kuwa na mwili mkubwa ni faida. Tukaenda na Mama Irene harusi Eldoret, sehemu ilikuwa inaitwa nini? Penye wanapanda mahindi mengi huko kunaitwa si Eldoret. Si Kitale. Ndio sijui aje. Tukaenda hapo penye tulienda, wacha kunisumbua. Sasa kulikuwa na mshirika pale chini, alikuwa mzee wa kanisa. Sasa akawa anafanya harusi, tukaenda mpaka huko. Kitu ambacho kilinishangaza, hawa watu mwili mkono kina Christine hamfai kuongeza chakula kulingana na wale. Sasa sisi wametuwekea chakula, tumekula, tunasikia bado kama tunahitaji. Mtu anapita na chakula, wanaweka kwa Mama Irene pa. Wanaweka ugali, wanaweka na nyama, wanaenda. Sisi hawatuangalii hii mili ndogo ndogo, hawashughuliki. Sasa Mama Irene akatusaidia. Wakiweka pa, anagawa. Tena wakipita hana kitu, pa. Tena anagawa. Wanapita tena hana kitu, pa. At least tukashiba. Mama akasababisha tukashiba. Asingekuwa tungeteseka. Tungeteseka. Sasa kila mtu ana umuhimu wake. Si niliwaambia hapa siku moja ninatoka Migori. Ndio nimeajiriwa tu. Kamwili hakuna. Hata afadhali Elder Charles. Kamwili sikuwa nayo. Na nimeajiriwa mwalimu wa secondary school, Isibania Boys. Bahati mbaya na umaskini wangu, sina hata akili mzuri, nimevaa shati white, alafu na longi ya kubwe. Dark blue. Sasa manamba ananiona, ananiambia wewe mwanafunzi kwa buti. Unaona shida ya kuwa na mwili kidogo. Mwanafunzi kwa buti. Na mimi ni mwalimu surely. Na buti iko na wanafunzi. Wakati huo manamba ananibembeleza, kuja tutakufanyia sijui 30. Wakati huo fare ilikuwa 50 bob kutoka Migori. Na uko na shati white, uende kwa buti. Hallelujah. Kila mtu ni wa nini? Wa muhimu sana. Hata upakwe mafuta, hata ukutane na Yesu live, bado unahitaji. Kabla haijakaa tumeimaliza. Matatizo kweli. Si niliwaambia hapa, si tulikuwa tunapiga tafari. Tukiona mama analeta uji kama ako na lita 10, tunaanza kulia. Leo ni mateso, leo ni njaa, lakini lita 20 basi. Mimi huyu mwenye siku hizi siri, nilikuwa nakunywa lita 4 za uji. 4! Lita 4 ya uji. Pamoja na umaskini wetu, kuna ndugu alitoka Western, nilishawaambia hii story. Akakuja akatuambia kwamba ninaomba niishi kwenu, nimefukuzwa pale nilikuwa naishi. Tukamwambia sasa kwetu maskini, utawezana Ishi na maskini as long as kuna ama. Tukaenda tukaambia baba. Baba akasema, sasa nitafukuzaje mtoto mwenye amenikimbilia? Siwezi fukuza yeye. Mwambie tu aje. Tukaingia tukakula mateso pamoja. Baba alikuwa fundi baiskeli. Angeziba pancha ngapi ndio alipe school fees? Na hata watu walikuwa wajanja, walikuwa wameshaanza kujifunza kuziba wenyewe. Eh? Sasa yule kijana alipokuja akaambia mzee, mzee, mbona kuna vichuguu vingi? Si tupige tafari? Mzee akamwambia sijui kupiga hii tafari, hata kupanga kuchoma sijui. Kijana akasema mimi naelewa hiyo yote. Baba akaenda akatengeneza vibao, na anajua mavijana yako na nguvu. Hey. Tukapiga tafari in one day, kwa tunagonga tafari 1000. 1000. Hiyo kwa siku 5, 5000. Hiyo leba siko sawa. Na free, haulipi, free. Unawalipa tu uji lita 20. Sasa kwa kukubali huyo kijana akatuletea style hiyo, ndio tofari tulipiga, na hivyo ndio tulilipa school fees kutumia hiyo tofari. Baba akaenda akaongea na principal shuleni. Sasa sisi tukienda holiday tunaenda shuleni kupiga vichuguu vyote vya shuleni, tunapiga tafari. So tukifunga shule tuko shule, tukifungua shule tuko shule. Tukapiga tafari shuleni, tunachoma pale shuleni. Mwalimu anakuja anahesabu, anatuandikia fee. Nauliza, tulisoma hatukusoma? Tungekataa huyo mjamaa tungesoma wapi? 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 Sasa wewe angalia watu. Watu wanaweza kuwa wako na msaada kwako na wewe hujui. Haujui kabisa. Eh? Juzi Martin anajua. Juzi tulienda wachungaji, tulienda Nairobi. Wachungaji wote wa mkoa wetu huu. Mtu mwenye nilikutana naye, mama fulani nilikutana naye katika kanisa la Utawala nikiwa mwandishi wa vijana kitaifa. Huyo mama ndio alitufanyia mpango wa mambo ya Jomo Kenyatta International Airport. Yeye tulikutana naye sijui miaka ngapi. Nilikumbuka tu yule mama mwenye anafanya Jomo Kenyatta, nikampigia simu nikamuuliza, unanikumbuka? Ananiambia, kwa nini sikukumbuke? Wewe si ni Anthony Rioba? Nikamwambia siku hizi si Anthony, weka pastor. Kwenda kuangalia namba yangu ya WhatsApp, akaniambia, ay, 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 umekuwa pastor? Nikamwambia hata si pastor. Just imagine mtu tulikutana miaka mingi iliyopita amekuja kunisaidia saa hii. Hata ukitaka kwenda Jomo Kenyatta Airport, wewe niambie tu, nitamwambia, alafu unaingizwa, unatembezwa, unajienjoy, alafu unarudi. Niko na mtu hatu nene no God Father. Kwa sababu niko na mtu. Mtu ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi jua atakusaidia lini na huwezi jua atakusaidia wapi, lakini mtu ni wa muhimu. Wa muhimu sana. Unaona? Potifa hapa anafunga Yusufu. Angejua kwamba Yusufu siku moja atakuwa prime minister, angemfunga? Asingemfunga. Hata wewe ukijua ya kwamba huyo jirani yako siku moja atakuwa mtu muhimu, unaweza mdharau venye unamdharau? Eh? Huwezi. Huwezi mdharau. Utaanza kumsalimia na uzuri. Eh? Kwanza mtu akishakuwa mkubwa, shikamo, shikamo. Lakini kama ni wa kawaida, mbuyore. Chukua watu wote na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu dada awaambie story yake. Awaambie story yake. Walianza kwa matatizo wakilala kwa maboksi. Wanararua boksi, hwa! Wanatandika, wanalala. Saa hii enda kwake. Hakuna mtu atakwambia toa viatu. Nu mwendo la harusi ha. Utatolea tu mwenyewe huko huko. Unatoa tu viatu mwenyewe unasema, "We, si hapa kwako. Hapa Cheza. Sicheze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, tuko pamoja. So tunashirikiana kwa jinsi gani? Sisi kama Wakristo tufanye namna gani? Tunaweza tukaungana namna gani? Tushirikiane namna gani? Tukutane wapi? Mnaomba kila mtu kwao. Hakuna eti ugali, chai, sijui nini. Chai mwenye anakunywa kwa washirika ni pastor peke yake. Nyinyi wengine hao ibada. I'm serious. Hizo ibada hakuna kupika. Ni ibada. Mshaona hapa tukifanya hapa chakula hapa saa hii hapa. Hakuna, hapa ni ibada. Ingawa niko na mpango, Bwana akitubariki tutakuwa tunakula hapa kanisani. Bwana akitubariki vizuri tutakula. Wewe jifanye hapo hutaki kupiga makofi eti hupendi ugali. Uwe bed, uwe bed. Siku moja tutakuja kula hapa. Tunamaliza ibada, tunaingia, tunakula. Alafu sasa mtu anaamua aende ama aingie kwa kikao. Unaona? Ama aendelee kuomba. Si ni Jumapili? Ama asome neno. Anaenda wapi? Tutakuwa na wifi hapa. Ukishakula ukimaliza unarudi tena. Unaangalia penye ulimiss, hukuandika kitabu, unasikiliza, unaandika kitabu. Alafu unaenda nyumbani. Hapo ndio tunaelekea. Usifikiri ati mawazo yetu ni kumaliza hii jengo peke yake. Tuko na mawazo makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wanageuka geuka, utakuja upate tulienda. Utakuja upate tulienda sana. Na nitakushangaa. Saa hii tuko watu wazima kama 100, watu wazima, acha watoto kama 100. Siku hiyo tutafika watu 5,000. I expect hawa 100 kila mtu ni kiongozi wa mtaa, ama ni mzee wa kanisa, ama ni pastor, ama ni reverend. Unanielewa? So ukishashika hapa kiti, jua umewahi, ukule neno vizuri. Aidha utakuwa kiongozi wa mtaa ama utakuwa mzee wa kanisa, maana watu wanakuja hapa 5,000. Nani atawaongoza? Si ni wewe mwenye umekuja hapa. Na unakaa hapa kama mtu ambaye hutaki kuelewa chenye nafundisha. Utafundisha aje wengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Asifiwe Yesu. Jenga marafiki, jenga urafiki. Jenga marafiki na jenga urafiki. Haujui mtu atakusaidia wapi na haujui mtu atakusaidia lini. Jenga marafiki, jenga urafiki. Sisi tutembee kama familia, tutembee pamoja. Wakati umesafiri umeenda Nairobi, kwambia tu kiongozi wa mtaa, kiongozi wangu nimeenda Nairobi, sitakuwepo. Sasa imekupunguza nini? Haijakupunguza lolote. Lakini unaacha kiongozi akona wasiwasi, anapiga simu, we mteja. Sasa familia inakaaje? Wewe wazazi wenye mko hapa, mtoto aondoke kwako aende bila kukuambia, unasikia aje? Wazazi mnijibu, unasikia aje? Na nyinyi watoto wangu mkiondoka bila kuniambia, ninasikia aje? Bwana atusaidie sana. Naomba tuishi kama familia na tuishi genuinely kwa upendo wa ukweli, si upendo wa unafiki. Genuinely tukae na upendo wa ukweli, tujue kila mmoja ni wa muhimu, tumpe nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake ya kufanya. Kuna mtu wa muhimu sana, kila mtu ni wa muhimu sana. Kwa mfano, nikimaliza sasa, hapa kanisani tunaelewa tu Mama Sami ndio anajua kupika mchele, au wengine mnapika uji. Mama Sami wa muhimu sana kwetu, mpishi wa mchele. Wageni wakikuja hapa hatujawahi kupigia simu wewe, tunapigiaga Mama Sami, umanye igo. Na wewe tunakujua penye wewe ni wa muhimu. Haleluya. Sasa huwezi lazimisha Mama Sami eti chukua microphone uongeze watu kuomba. Yeye ni mtu wa mche, augeuze uwe wa basi.
Amemaliza kazi yake. Simama juu tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako na jinsi ambavyo umetufundisha, kwa sababu wewe unataka tuwe familia moja, familia inayopendana, watu wanaoongea na kuelewana. Bwana, hakuna hata siku moja ambayo ulipanda uadui kwa watu wako. Anayepanda uadui ni shetani. Kwa jina la Yesu Kristo, leo tunaomba kila uadui ambaye adui amepanda ukaung'oe Bwana Yesu. Ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa hayo magugu, toa huo uchafu, kila kitu ambacho shetani ameweka kwa kanisa hili, ameweka kwa wanao, Bwana liondoe. Ondoa kwa jina la Yesu. Haribu kwa jina la Yesu. Vunja vunja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, tukuone Bwana ukiwa katikati yetu. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kama uko pale na labda uko unahitaji maombi, kabla nikufungie, njoo tuombe pamoja na wewe. Kama unahitaji maombi, uko pale unahitaji maombi, basi naonyesha tuko sawa, tutafika hapo.
Usiniache, nimekubali, nimekubali Baba, nimekubali niwe wako, nimekubali Baba, nimekubali niwe wako, usiniache niangamie, nimekubali niwe wako, usiniache niangamie, nimekubali niwe, nimekubali, nimekubali, nimekubali Yesu, nimekubali, usiniache Yesu, nimekubali, usiniache Baba niangamie, nimekubali, nimekubali Baba, nimekubali niwe wako, nimekubali Baba, nimekubali niwe wako, usiniache niangamie, nimekubali niwe wako, usiniache niangamie, nimekubali.
Nimekubali Yesu, nimekubali Bwana.
Sema nimekubali Baba,
Nimekubali Baba, nimekubali niwe wako, nimekubali Baba, nimekubali
nimekubali Yesu, nimekubali, nimekubali, Nimekubali,
Nimekubali niwe wako.
nimekubali Yesu,
Nimekubali Baba, nimekubali niwe wako.
nimekubali, nimekubali Yawe,
Nimekubali Baba, nimekubali niwe wako.
nimekubali, usiniache Baba,
Usiniache niangamie.
nimekubali,
Nimekubali niwe wako.
usiniache Masia,
Usiniache niangamie.
nimekubali,
Nimekubali niwe wako.
oh, nimekubali Baba, nimekubali niwe wako,
Nimekubali Yesu, nimekubali Bwana,
kubali Baba, nimekubali niwe wako, usiniache niangamie, nimekubali niwe wako, usiniache niangamie, nimekubali niwe wako.
ni wewe tu Mungu wangu Yesu. Usiniache Bwana, usiniache Mungu wangu, usiniache Bwana.
Imba, nimekubali Yesu,
Nimekubali Baba, nimekubali niwe wako.
maisha yangu nimekubali Baba, uhai wangu nimeuleta kwako
Nimekubali Baba, nimekubali niwe wako.
Baba yangu, usiniache Baba,
Usiniache niangamie.
nimekubali Yesu,
Nimekubali niwe wako.
nimekubali Baba yangu,
Usiniache niangamie.
nimekubali Yawe,
Nimekubali niwe wako.
maisha yangu nayakabidhi kwako,
Nimekubali Baba, nimekubali niwe wako.
uhai wangu naukabidhi kwako, familia yangu naikabidhi kwako Bwana, maana nimekubali niwe wako Yesu, usiniache Mesia,
Nimekubali Baba, nimekubali niwe wako. Usiniache niangamie.
usiniache Baba,
Nimekubali niwe wako.
usiniache Yesu wangu,
Usiniache niangamie.
usiniache,
Nimekubali niwe wako.
nimekubali,
Nimekubali Baba, nimekubali niwe wako.
nimekubali, Bwana, nimekubali,
Nimekubali Baba, nimekubali niwe wako.
nimekubali, usiniache Baba yangu,
Usiniache niangamie.
usiniache Mesia,
Nimekubali niwe wako.
usiniache Baba,
Usiniache niangamie.
nimekubali.
Nimekubali niwe wako.
Chukua sadaka yako, mpendwa wa fungu la 10. Njoo kwa haraka tafadhali. Njoo kwa haraka. Wageni wetu tunatoa sadaka hapa kwa mchungaji ambapo anatoa, ndipo na wageni wanatoa, washirika wanatoa kwa mitaa. Sehemu hiyo ya 10 ambayo umeibeba ni umebeba kwa kupenda, haujabeba kwa kulazimishwa. Umebeba hivyo kwa sababu unataka kumtii Bwana kwa agizo lake. Wakati tunatoa sadaka zetu na kuzinenea na kuzizungumzia tukiwa na jambo fulani linafanyika. Huyu Martha yeye sijui amekuwa na imani namna gani. Nafikiri hata kuna siku aliongea hapa. Ha? Kuna siku ametuma sadaka akaambia, "Pastor, nimetuma sadaka hapo, ombi langu ninahitaji jambo fulani." Tukaingia kwa maombi. Yeye alitanguliza sadaka. Tukaingia kwa maombi. Maombi yakafuata. Sijakwambia utangulishe sadaka, ninakuonyesha umuhimu wa sadaka. Yeye alijisikia hivyo.
Na baadaye kumuuliza akaniambia Bwana alishatenda, Bwana alishatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki unakuja hapa na sadaka umefunga mdomo. Usikuja hapa na sadaka bila jambo fulani ambalo unatamani Bwana akufanyie. Hata hiyo shida ambayo uko nayo, wewe ilete tu hapa, unaizungumzia hiyo sadaka. Kwa sababu inakuja hapa kwa niaba yako. Hiyo ndio maana ya sadaka. Unatoa sadaka ikae madhabahuni kwa niaba yako. So itakuja kufanya nini? Inakuja kufanya kitu ambacho unaiambia. So ambia sadaka yako. Ambia sadaka yako. Funga macho yako, ambia sadaka yako. Ambia kila mtu, ambia sadaka yako kile ambacho inakuja kufanya kwa madhabahu. Sema na sadaka yako. Inakuja kufanya nini kwa madhabahu? Kuna siku Mama Beki ameombea sadaka yake. Nyumba zake zilikuwa hazina watu na zikapata watu. So ombea sadaka yako, iambie kile ambacho inakuja kufanya hapa. Inakuja kukuwakilisha. Bless your name Jesus. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya matoleo yetu na sadaka zetu. Tumezizungumzia, tumenena. Maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu 22 ya kwamba lolote tutakalo kusudia litafanyika, lolote tutakalotangaza litafanyika. Sadaka hizi tunazitangazia maneno, tunakusudia miujiza kupitia kwa matoleo haya, tunanena na ifanyike hivyo. Walio na fungu la 10, yale ambayo tumenena ifanyike hivyo. Walio na sadaka, yale ambayo tumenena ifanyike hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tumeomba na kuamini, amen. Naomba turudi tukae,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
tumwabudu Bwana. Sisi tukuje. Leteni sadaka, simameni.
Niumbie moyo,
Pita pande ile kuje.
niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie Baba,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Oh, niumbie.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Oh, yeah. Oh, niumbie
Niumbie safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
moyo.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Oh, Baba leo.
Niumbie moyo safi.
Asante, asante, asante. Mungu awabariki sana. Jamani, tuwapigie hawa wana praise makofi mazuri sana. Sio kwa sababu ya maabudu ya leo, viongozi wa mtaa tusaidiane hapa haraka haraka. Sio kwa sababu ya maabudu ya leo tu, lakini kwa sababu ya worship explosion ya wiki nzima. Wapigie makofi tena, a whole week. Wangapi walikuja worship explosion? Wangapi walikuja? Inua mkono vizuri nione. Hata kama ulikuja siku moja, ulikuja, inua tu. Ehe. Au wengine mliamua? Mliamuaje? Badilisha tabia tafadhali. Mungu alitutembelea hapa Tulishukiwa hapa. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zilitembea hapa. Eh? Unajua Jumapili hatuna muda wa kutosha. Just imagine tulikuwa na worship explosion siku 6. Na zote muona Bwana. Alafu Saturday ilikuwa ni mwisho sasa. Mambo yalifanyika hapa. Tulikaa hapa mpaka saa 1:30, kutoka saa 11 mpaka saa 1:30. Wewe unafikiria ni kawaida? Na wakati huu umelala na amanda asiokorota igahanonka hapa lino atatika tanga rende. Hehe, hata na kushangaa. Tunaota maandazi na watu tunamtafuta Mungu. Eh? Mungu wa mbinguni awabariki sana praise and worship. Treasurer, hakikisha praise and worship wamekunywa soda. Ununue, wanunulie crate na hakuna mtu ataonja hiyo soda. Ni wao tu. Si, hata wewe utanunua hutaonja, ni wao tu. Alafu ni wale wenye wameimba na wamekuwa wakiimba. Mwenye hakuja explosion akae akauke tu venye amekuwa amekauka. Asifiwe Yesu. Naomba wapendwa hao waje kwa haraka sana. Gabriel Sabayo. Gabriel kama hayuko mke wake anaweza kaja. Irene John, Betsheba Nyaboke, Josephat Atonya, Martha Robi, Mama Shania, Livia Wankyo, Pauline Zakari, Masese Charles, Rose Muita, Martha Sirima, Alice Dennis, Alice Dennis, Priscilla, Yaani kweli hao wazazi walipea huyu mama majina Priscilla Nyasiboke. Mliandika kitu vizuri kweli. Hiyo jina kweli ni kubwa. Alafu where else? Lucy Kagwiria, Thomas Omoyo, Mama Godi, Betsheba Nyaboke, alafu Jennifer, Mama Sami, Mama Dan, Ohiri Gati, Eliza Matiko, Ngojo Joseph, Immaculate Gati, Priscilla, hiyo ingine ikamshinda kuandika. Alafu Thomas Kihingu, Martha Robi, Masese Charles, Priscilla, Jenogosi, Veronica Gati, Mama Vero, Sara Masese, Mama Mchungaji, Boniface Chacha, Josephat Atonya. Nafikiri ni hao. Hawa si mnajua ni kwa nini wamekuja hapa? Eh? Hawa si mnajua ni kwa nini wamekuja hapa? Na wewe mbona hujakuja? Wewe mbona hujakuja? Na unakula? Eh? Na unavaa? Na unajipaka mafuta? Na unang'ara? Naomba mseme maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana ni mchungaji wangu. Ukiwa unamaanisha kutoka kwa moyo wako. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi atanilaza, kando ya maji ya utulivu ataniongoza. Atanihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yeye yu pamoja nami. Fimbo, gongo lako na fimbo yako itanifariji. Utaandaa meza Mbele yangu machoni pa watesi wangu. Unanipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika mema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Pigia Bwana makofi ukirudi kukaa. Amen. Sijui leo kwa nini nafanya matangazo, lakini yale yenye nimefanya msifanye. Kwa hivyo mtaa wa Goshen na mtaa wa Tanzania mnaongea kesho, mnakutana kwa nani? Mtaa wa Customs na mtaa wa Nyabikae ni Tuesday. Wote Customs na Nyabikae Jumanne ndio mnaenda na kwa nyumba, mnaenda wapi? Ibada ya mtaa. Alafu Jumatano tuko hapa kanisani kwa Bible study. Ijumaa mtaa wa Kohego na mtaa wa Highway. Alhamisi. Si nimesema Alhamisi? Sorry, Ijumaa ni KCB na Nuru. Hivyo Alhamisi Kohego na Highway. Jumamosi hakuna mtaa. Jumatano hakuna mtaa. Jumapili hakuna mtaa. Oh, kuna mtaa baada ya ibada kanisani. Lakini ile ya nyumbani ni hivyo venye highway, mnarudi Alhamisi. Si Mungu wa mbinguni awabariki. Barikiwe sana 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 sana.
Tupigie Kristo makofi mazuri. Amen. Mungu apokee utukufu na heshima. Nafasi hii ningependa nikaribishe kwaya wa tubariki na wimbo. Unaona neno la asubuhi venye linafanya kazi. Kiongozi akisimama, wengine ndio wanasimama.